Mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu kule Arusha kuna mechi ya Simba Legends na Yanga Legends itakayopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, mechi ikiwakutanisha magwiji hao wa soka wa vilabu hivi viwili vya Kariakoo, na uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kuwa unawatakia kila la kheri bwana timu yao ya Simba Legends katika mchezo huo, na mbali na yote wameshukuru pia vituo vya ITV na Radio 1 kwa kuratibu mchezo huu kwa sababu umekuwa na faida kubwa kwa wachezaji hao wakongwe na vitu kama hivyo, lakini pia wanaamini kwamba mechi hii ya Simba na Yanga huwa ni ngumu siku zote, lakini wamewatakia kila la kheri Simba Legends, na wamesema watakuja kukaa na wachezaji hao wa zamani wa Simba mara baada ya mechi hii. Huyu hapa ni Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, akizungumzia kuelekea katika mechi hii.
Kimsingi kwanza, kabla ya kusema lolote, ningependa kuwapongeza sana maveterani wa Simba na kuambia wazi kwamba klabu yao inawapenda na kuthamini sana mchango wao ambao wameutoa kwa muda mrefu kwa timu yao pendwa sana ya Simba au Mnyama. Tunaamini kabisa uwezo wa maveterani wetu ambao sio tu kwamba walicheza mpira, lakini bado wanaendelea kuwa ni manguli wa mpira kabisa hapa nchini Tanzania. Tunawashukuru sana ITV kwa kuandaa na kwa sehemu ya mashindano haya na hasa mechi kati ya Simba na Yanga ya maveterani, na tunawatakia kila la heri maveterani wetu, na tunaamini kabisa maveterani wa Simba kesho wataibuka kidedea kwenye mechi hiyo na kuendeleza ushindi ambao tuliupata pia kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Mnapiga kwenye mshono inakuwaje?
Kikubwa zaidi ni asili ya Simba kuendeleza ushindi, na hii ni moja kati ya tunu kubwa ya Simba. Maveterani hao wanaocheza kesho na Yanga walifika mbali sana, au walifika fainali ya CAF, na hii tunaendelea kurudia kusema kwamba Simba ilicheza fainali ya CAF, na tunaamini hawa ni maveterani waliofikia kiwango kikubwa sana Tanzania. Kwa kila la heri maveterani wetu, na tunaamini kesho mtaibuka kidedea.
Kuna nani gani tumekuwa tukiona mfano nje, tunaona Manchester Legends, Arsenal wanaitana mechi fulani wanacheza ambazo zinakuwa zina mashabiki ambao ni konki. Labda kama CEO, unaona nini katika hili swala kama hili kwa hasa veterani hawa?
Kimsingi tunaamini huu ni mwanzo mzuri sana ambao moja tu sio tu kwamba inawapa fursa ya kujenga afya, lakini kujenga ushirikiano. Kimsingi Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio maadui. Na maana yake ni kwamba tunaamini kabisa maveterani hao wanapata nafasi ya kukumbushana na wenzao wa upande wa pili wa Yanga tangu walivyokuwa wanafunga bao 5, walivyofunga bao 6, walivyofunga bao 3. Kwa tunaamini kabisa kesho wataendeleza historia ya Simba ya kuwafunga Yanga mabao mengi sana, kwa sababu bado Simba tunaendelea kuwa na historia hiyo na rekodi hiyo. Lakini pia tunaamini kwamba huu utakuwa ni mwendelezo wa muda mrefu zaidi wa maveterani wetu kuwa na umoja wenye nguvu na kuendeleza mashindano haya hata kwa kucheza na timu nyingine. Niseme tu kwamba pia tumeshaongea na maveterani hao kwamba watakapomaliza mechi hii tutarudi na kukaa nao na kuweza kuwa na mipango endelevu ya kuwasaidia na kuona namna gani wataendelea kutunza afya zao.
Vijana sasa wajifunze nini katika mchezo kama huu, hasa Simba Sports ambao wako sasa hivi wakicheza?
Kimsingi moja kubwa zaidi, michezo inajenga umoja. Michezo inajenga upendo. Kwa hiyo kwa nini maveterani hao wanacheza pamoja? Kwa sababu tangu wanachezea klabu ya Simba hadi leo hii bado ni marafiki na bado wana umoja na bado wanaendeleza dhima halisi ya michezo ambayo ni kujenga afya na umoja na upendo.
Neno kwa mashabiki
Mashabiki wa Simba ambao wako Arusha, tunaomba mwende kwenye mechi hii mkawasupport maveterani wenu watakapokuwa wanacheza, kwani hawa walitoa mchango mkubwa sana kwenye klabu yenu mnayoipenda. Asanteni sana.
bana, maswali yote kutosha.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.